Naitwa Bakari Chijumba, natokea millardayo.com na Ayo TV.
Ndio.
Na taarifa hapa nimezipata inadai kuna moto umezuka na umeteketeza zaidi ya hekta 10 za ngano katika shule ya Chuo cha Kilimo Uyole Mbeya huko. Nataka umani kufahamu kama taarifa hizo unazo kamanda na zikoje?
Kwa hiyo kama ni hekari ukihesabu kwenye heka zile 70 kwa 70 zinaweza zikafika 10 jumla yake. Sasa thamani yao ndio tulikuwa tunasema labda wataalamu watakapokuwa wamesema ni kiasi gani. Sasa tunasubiri wataalamu wale wapime watuambie saizi ni kitu gani, lakini kuna moto umezuka kwenye shamba la ngano, tukaudhibiti hapa kwa wenzetu wa fire na askari waliokuwepo wanangu wakazuia, hakuna uharibifu ulioendelea, moto ule ukadhibitiwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kiasi gani labda na hasara kiasi gani cha ngano kimepata athari hiyo tutaipata baadaye, baada ya wataalamu kututhibitishia hilo. Na mara zote jeshi la polisi sio kazi yetu, wala watu wa fire sio kazi yao.
Ndio.
Fire na polisi ni kuzima moto na kuhakikisha madhara yasiendelee.
Ndio.
Sasa thamani na uharibifu watatoa wenzetu wataalamu, na ndio tulikuwa tunasubiri sasa hivi waweze kusema.
Na kwa taarifa za awali pengine nini chanzo cha ajali?
Chanzo cha ajali bado hakijajulikana kwa sababu ni moto uliozuka, tukaona moto. Kwa hiyo sasa swala la moto ni kuuzima. Sasa ulianzia wapi? Kwa sababu makazi ya watu yako hapa jirani, inawezekana kukawepo kuna mtu alituma kibiriti hapa na mashamba yake sasa hivi yamekauka, ni kipindi cha mavuno pia.
Ndio. Sawa, na hakukuwa na mtu karibu pengine kwenye maeneo hayo alipata madhara au majeruhi?
Hakuna madhara ya majeruhi wala kwa